Environmental conservationists rather, in Malindi, Kilifi County, have criticized the national government for permitting the transportation of baobab trees from Kenya to Georgia, noting that it is against its conservation policy of planting at least 15 billion trees within 10 years. Now, the government had initially stopped the exercise in November last year after a public outcry, but later on approved the export of the trees to Georgia.
Tupande tusikate miti.
Speaking at Buthwani Beach Park in Malindi, where the government has been cutting the baobab trees, the environmentalists called on disciplinary actions to be taken on government officials who issued the permits allowing cutting down of the trees.
Tukipanda miti hata haijamaliza siku tatu, ile miti mizee inaanza kuangushwa. Hii ni sehemu ambayo inafaa kuwa imelindwa na serikali yetu ya gatuzi ya Kilifi, na kuna wahusika ambao kama hawajui hii miti imekatwa na nani, wanafaa kukuwa hawako ofisini. Ile tunasema take responsibility and quit that office.
Tumewekewa challenge ya kupanda miti 15 million trees in Kenya. Sasa hii ni tafakari kwa kila mtu ajiulize, tunapanda miti kukata miti ama tunapanda miti kutengeza mazingira?
They have questioned the move by the government to issue permits for the export of baobab trees, while at the same time advocating for Kenyans to plant more trees.
Mwananchi ambaye ni afaidike kupitia kwa hii mibuyu unapata ameachwa. Sasa serikali yetu hatujui imetegemea inamulika mwananchi ili apate kufaidika ama inajiangalia hiyo. Hiyo ni swali ambayo nimepelekea kwa serikali yetu ambayo ipo. Kwa hivyo shukran, tuangalie miti yetu na tuitunze kama wananchi.
The residents have also pointed fingers at Kilifi County government as the baobab tree business was sanctioned last year by the same administration. Yet permits are still being issued to residents to allow them cut down trees.
The governor of this beautiful county of Kilifi anasema anataka miti milioni 15 at the end of his first term in office. Wakati hii place yenye tumesimama, it is under the county government of Kilifi. Na tuna shida ya kuwa miti imekatwa mahali ambapo kila wakati, kila mwezi tunakuja tukipanda miti. Now tukijaribu kuongelesha the county government, everybody is claiming kuwa hajui ni nani ali authorize hii miti kukata.
The Kenya Forest Service Chief Julius Kamau had issued a permit to Mr. George Vasalia to export baobab trees in November last year, but it was later revoked after President William Ruto instructed the Ministry of Environment and Forestry to look into the ongoing uprooting of the trees to ensure it was within the Convention on Biodiversity and Nagoya protocols. The permit was later given on January 30th, 2023, through a letter from Mr. Kamau following instructions from Environment Cabinet Secretary Soipan Tuya on January 18th. Sammy Adika, Look Up TV.